Na wangekuwa vizuri jamaa, wangekuwa makini, wangewafunga zaidi ya wili. Beki zao ni mbovu, wafanye mpango wasajili beki, la sivyo kazi watakuwa nayo.
Ouattara. Ouattara huyu jamaa leo.
Hatari Mohamed Ouattara.
Mohamed. Ana jina la mtume.
Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ufundi wake unashangaza, lakini unamwangalia ile mipira ya juu yote. Unajua Simba tulikuwa tunatesekaga sana zamani mipira ya juu, mpaka unaona wao aliolewa yule tunaona mfupi, lakini wao alikuwa anafanya kazi nzuri. Sasa unamuona ile mipira ya juu yote anakwenda anapiga ndoo zinaondoka mipira ile, kwa sababu ile ndio mipira ya kuadhibiwa. Kama unakumbuka mechi na Kaizer Chiefs, tulifungwa mipira ya juu mingi sana. Ina maana tulikuwa tunashindwa mtu wa kuruka juu. Umeona? Lakini sasa hivi sasa unavyoona tunao wale Ononga yule nani Enoch Enonga anaenda juu, yule Mohamed Ouattara anakwenda juu. Kwa hiyo tunategemea makubwa kwa sababu timu yetu tunayo ni timu ambayo haishikiki. Ukikaa ukimwangalia kama Okra leo kidogo, kwa sababu nimemwangalia kidogo kanani yule tunasema Simba wa vita. Yani Simba yule wa vita unaweza kumpiga risasi akawa amelala, lakini ukimfuata ukimsogelea kumbe kapumzika, anakulia timing, anakulalua. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji unaokuja ukimwangalia Sako unamuona ile anapiga 1 against 1 anaondoka. Yani kikosi chetu sisi ukiwaangalia na wenzetu ni tofauti, unaona burudani. Wao wamekaa walikuwa wanamjua Aziz Ki atakuwa sawa na Miquissone, akapekua apite kwa watu makwapani aondoke, lakini wapi? Umemwangalia wapi? Umemwangalia mechi ya Simba kwenye TV. Amefunga magoli mawili kweli, magoli amefunga mazuri. Je, mguuni alikuwa anaweza kupekecha msitu iko unachokitaka? Hana. Kwa hiyo wewe ulimsajili afunge. Sasa je, atafunga? Amekutana na watu wanaofanya marking, hana kitu. Mwisho wa siku ametoka, mwisho wa nani upofu linamtoka. Mdomo wote umebadilika rangi. Wamempa kazi kubwa ambayo wao wasio wanamjua huyu, hawamjui kwamba anaiweza. Wamempa kazi kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku imekuwa vile. Lakini sisi unavyoangalia kila anayoingia moto, anayotoka moto. Kwa hiyo kila unayoingia moto, anayotoka moto. Ina maana tukikaa sisi tunaburudika. Hatukutaka mpira uishe. Tulikuwa tunamwangalia yule mzungu vitu anavyovifanya, anakaa na mali vizuri, lakini akiwa mali akitoa pasi huku lazima ufurujike. Yani ule kama anatoa pasi wewe kama unamwagilia moyo ile, unaona pasi ile asali. Kwa hiyo unamwangalia pia ile mikimbio yake, mpira unaopita mbele, unavyomuona ile kasi yake anavyowatoka mabeki. Sasa unaangalia kwa kina Mwamnyeto si wajipange hao, na kina Dickson Job, vijitu vifupi vifupi kama kufuli. Wewe unadhania kazi itakuwaje? Yule mzungu mrefu na ana kasi, balaa litakuwa zito siku hiyo. Na waonea huruma kama usajili bado haujafungwa, wasajili wataumia. Huku walipokuja wamevaba kama walivyovaba ile wakati akina nani Sibomana, kina Moringa, kina Yipe walikosea ile, na kweli wakawafukuza wote. Kama na hii wameona nani wafanye, sisi tunawaombea dua twende kimataifa tukafanye vizuri, lakini kwa hali ile washakuja wa kimataifa hapa, unafanya nini tena? Balaa litakuwa zito hilo.
Mdaka mishale sasa hivi adaki kabisa.
Hiyo wanakuwa wanawapa majina makubwa. Yaani haya majina makubwa, wewe walimwita Moringa hapa, Falcao sijui nani, unakaa sijui PS Machine na nani. Sasa midaka mishale uko wapi? Watu wana nani watu wanakunjuka ndani. Mtu anafungwa kona, kipa mzuri wa kimataifa. Wewe unaona Simba tuna kipa hapa hapa nyumbani. Ina maana tunajua huyu anatufaa, lakini ukimwangalia Aisha sasa hivi, muangalie Beno, jitihada amepata nafasi, kazi anayoifanya ni kubwa. Kwa hiyo Simba sasa hivi hatutetereki kwenye upande wa goalkeeper. Kila utakayomgusa moto, kila utakayomkuta boss moto. Lakini wao wenzetu, si umeona mdaka mishale wanamtegemea huyo huyo, lakini umeona kule kama shati bovu, mishale inapita.
Namba 2 ya Yanga na namba 2 ya leo iliyocheza Israeli. Israeli leo amepiga mwingi sana. Unataka kuniambia Israeli pale Yanga akienda anaweza kaanza moja kwa moja? Ndio.
Pale anaweza kocha, kwa sababu kila kocha, si umemwona Tuisila Kisinda alivyokuwa kule kocha wake, kwa kuwa katoka naye Kongo alimchezesha. Sasa na pale unaweza kuona mapenzi ya kocha yako wapi. Lakini ukimwangalia si wanamtegemea yule Djuma Shabani miguu mibofu ambayo pancha muda wowote. Sasa Djuma Shabani panya muda wowote unaweza ukasikia salamu ziwafikie. Kwa hiyo ina maana akienda mwenda pale na yule atampa changamoto. Kwa sababu mimi nikimwangalia yule alafu nikimwangalia kidogo Kibwana namuona ana nani usema wanapanga kupitia majina. Ndio maana unamuona Kibwana leo anahama kwingine, lakini kule ndo kulikuwa kuna mfaa. Lakini ukikaa hapo mwangalie Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe mwaga maji. Sasa wale ndio tunawataka. Yaani Shomari Kapombe analisi mikoba ya Cholo, Nasoro Cholo, fullback yetu ya kulia ya zamani. Alikuwa anapiga cross ndizi. Ndizi ziko kwa Kapombe sasa hivi. Kwa hiyo katika fullback zetu zote sisi fullback za mpira. Lakini ukija upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, unaiona kazi yake, haimna mtu anayeweza kuleta doubt kwamba hii kazi ni mbovu. Kwa hiyo si kila unayompata kazi anayo. Tunasema kwamba watili wandu mlungu pakatali. Wakunai kau ya pasi, wapasi kaenda kunai. Usiku mwema.
Tuko vizuri, tuko vizuri kaka.
Hata hiyo upande huu. Hapo mbele. Hapo. Tayari? Fresh. Walikodi MC wakijua kwamba watashinda katika siku yao, lakini licha ya kukodi MC walipoteza mchezo ule. Unadhani Yanga kuelekea tarehe 13 katika ufunguzi wa ligi katika ngao ya jamii wanatakiwa wafanye kitu gani ili kidogo wapate hata sare katika dakika 90?
Wenyewe nafikiri kwa wanajiona hii game ya leo, wameona wachezaji wetu ubora wao waliokuwa nao, wao wenyewe wanajua kitu gani kinachokuja mbele ya safari, na ndio maana unasema sijui wamemkodi MC, wenyewe wanajua kitu gani ambacho kitawakuta mbele ya safari. Kwa mfano kama sisi hata msemaji wetu alivyoongea, kuna tofauti ya tamasha na bonanza. Wao kama wamemkodi MC, nafikiri wamemkodi kwenye bonanza. Sisi umeona Ahmed Ally ametulia, ametuelewesha vizuri, tumeelewa, tumechangamka uwanja wote, tumekwenda kwa staili nyingine kabisa, kitu ambacho tangu dunia imeanzishwa sijai kuona tamasha ambalo limetengenezwa kwa staili pale kama Simba Sports tulivyolifanya leo kakangu.
Hivi performance ya Zuchu wewe umeionaje leo?
Zuchu nafikiri mwenyewe umeona hata pira lenyewe leo lilikuwa pira Zuchu, Leo lilikuwa pira Zuchu. Kwa hiyo hatuna pressure na yote. Zuchu sasa hivi yule pale kashakuwa komando wa mwamvuli, kwa hiyo hatuna pressure naye kakaangu.
Ndugu yangu, maliza neno la mwisho ukapumzike.
Anachoambia tu wana Simba, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawapenda sana. Umoja wetu, mshikamano wetu kwa kweli hapa. Tuendeleze dua, tumtangulize sana Mungu mbele, tutafika sana. Tusio na pressure na yote, Mungu ndio kila kitu. Tumweke sana Mungu mbele, tuombee viongozi wetu dua njema, tutafika mbali, tusio na pressure na yote. Tumpe nguvu Ahmed Ally, tuwape nguvu benchi la ufundi, Babla Gonzales Madigri, tumpe nguvu na wengine wote tuwape nguvu. Mwenyekiti wetu Mangungu, wote wote mpaka mwekezaji wetu Mo, tuwape nguvu, inshallah tutafika mbali tu na Simba ina pressure.
Asante sana mzee wa pasi nyingi.
Dickson Job, vijitu vifupi vifupi kama kufuli. Wewe unadhania kazi itakuwaje? Yule mzungu mrefu na ana kasi, balaa litakuwa zito siku hiyo. Na waonea huruma, kama usajili bado haujafungwa, wasajili wataumia. Huku walipokuja wamevaba kama walivyovaba ile wakati akina nani Sibomana, kina Moringa, kina Yipe, walikosea ile na kweli wakawafukuza wote. Kama na hii wameona nani wafanye, sisi tunawaombea dua twende kimataifa tukafanye vizuri, lakini kwa hali ile washakuja wa kimataifa hapa, unafanya nini tena? Balaa litakuwa zito hilo.
Mdaka mishale sasa hivi adaki kabisa.
Hiyo wanakuwa wanawapa majina makubwa. Yaani haya majina makubwa, wewe walimuita Moringa hapa, Falcao, sijui nani, unakaa sijui PS Machine na nani. Sasa midaka mishale uko wapi? Watu wana nani, watu wanakunjuka ndani. Mtu anafungua kona, kipa mzuri wa kimataifa. Wewe unaona Simba tuna kipa hapa hapa nyumbani.